Yo, so guys, I've ordered my new wireless microphone. Nime order microphone from Al Anis. As you can see the package here. So let's see what is inside this package. Toa pale. Kwa hivyo this is the microphone ambayo inaitwa Neewer KM18 Lavalier microphone for phone. Kwa hivyo tukifungua hii box tutaona hiyo microphone venye inakaa. So opening the box, you just slide like this. I slide kaa kando hapo, and we have this one. I think this is where the microphone is. So let's open. Let's open and see. Yeah, Neewer KM18. So this is the casing of the microphone, ambapo pia unaweza itumia katika kuicharge kama microphone zimeisha moto. Yeah, ambapo it is a USB-C port. Kwa hivyo, and it has a display. Hapa inakuonyesha the amount of power inside the casing. Kwa hivyo tukifungua hapa tutaona we have two transmitters TX, naona ambapo kama ni conversation ya watu wawili, mmoja anaweza chukua hii na mwingine akachukua hii nyingine. Hapo mtapata clean audio. So transmitter iko na indicators nne. Kuko na hii ya kwanza hapa ni ya kama ina charge, hiyo indicator ya kwanza huwa inawaka green. Then ukishaitoa kwa hiyo casing, kuna hii hapa indicator ya pili ina blink, inakuonyesha bado haijakuwa connected. Ikiconnect huwa inakuwa yani high blink. Then tuko na hii hapa ya tatu ni ya muting. Ukibofya hii button hii hapa, ukibofya mara moja una mute, yani kutakuwa hakuna sauti katika video. Alafu tuko na hii hapa ya nne ni noise cancellation mode. Kwa hivyo ukibofya hii button mara mbili, kete kete, mara mbili, kama uko mahali ambao kuko na kelele sana, kama kuko na magari yanapita ama ni watu wanaongea sana, unabofya hii button mara mbili. Hii ni ya noise cancellation mode. Unaona? So there are two transmitters and we have the receiver. So the receiver is the one which will be connected to the recording device, kama ni simu. Kwa hivyo hii ni USB-C, USB-C ambayo kama ni Android unatumia Android phone, ukiconnect tu ni plug and play. Ukisha connect kwa simu itawaka.
Itawaka. Kuna hizi, hii TX1 ina represent hii, TX2 ina represent hii nyingine ni mbili. Transmitter 1, transmitter 2, na hii ni receiver. So kuna hichi kama kijimstari hapa, hii ndio sasa ndio indicator. Ukisha connect kwa simu itawaka hii, itawaka, itakuonyesha kama iko connected, haita blink. Kama haijakuwa connected hiyo ina blink. Same same kama hii venye inafanya hii. Inawaka blue lakini ina blink, inamaanisha bado haijakuwa connected. Ikiwa connected huwa hai blink kama hivyo. Same same hii hapa hii indicator. Ikiwa connected hai blink hii. Inakuwa steady. Kwa hivyo hii ndio una connect kwa simu. Naona? Na pia iko na mahali kwake kwa ku charge. Lakini ukisha connect kwa simu tu ina charge automatic. So this is the casing ambapo pia inatumika kustore hizo transmitter zako na receiver hapo. Naona? Okay, turudishe hapo transmitter mahali kwake. Na pia transmitter iko na display inaonyesha the amount of power. Unaona? Kwa hivyo kama charging case haiko na power itakuonyesha tu mpaka 0. Kwa hivyo hii yetu iko na 76, bado iko na power. Na kwa hivyo so it is good, ina display power ambayo iko hapo ndani. Very good. So turudishe hii receiver hapo ndani mahali kwake. Na unaona hiyo transmitter ina blink red, inaonyesha ina charge hapo. It is charging. Same same the other one. It is blinking red, inaonyesha ina charge. Okay. Haya, kuko na hii hapa nyingine. Fungue hapo tuone hapo ndani kuko na nini. Let's see. So hapa ndani ukifungua kuko na a bag, ambapo pia nayo hii bag iko na some of the important accessories. Ndio hii. This is the bag. Kwa hivyo katika hiyo bag tuko na hii. Hii ni adapter ya iPhone, lightning adapter. Kwa hiyo kama unataka kutumia kwa iPhone hii microphone, una connect hii receiver na connect hapo kama hivyo, like that. Tuko na hizi. Hii sasa kama unataka kuiweka kwa shati yako hii transmitter, unaweza ukaiweka hapo, itakuwa vizuri sana, inakaa kama button. Haya, tuko na hii hapa USB-C cable. Hii ni ya kucharge sasa, charging cable. Kama hii Charging case imeisha power, utatumia hii hapa. Tuko na hii. Hii pia ni USB connector cable. Tuko na hizi. Hizi ni kama unataka kuvaa hiyo microphone kwa shingo, unaweza tumia hii. Unaona? Yeah. Tuko na hizi windshield. Windshield hizi pia kama uko mahali kuko na a lot of wind, unaweza tumia hii. So this is the microphone, na si expensive sana, like 150 riyal napata yako. So in my next video I'll be trying this microphone, niangalie the audio quality of this microphone. Yeah.